Baadhi walidai kuwa maafisa wa polisi waliharibu na kuchukua mauzo yao kabla ya kuwafukuza kutoka kwa kazi zao.
Nafanya biashara hapa Awendo ya chakula, na hao watu maaskari wanatupiga kila siku, wanatuingilia hadi kwa nyumba, wanatuibia, wanachukua chakula zetu wanaenda nazo. Sasa tunashangaa hao ni maaskari ama ni wezi? Juu hata pesa wakipata wanachukua, wanatupiga, wanachukua hadi pesa. Sasa wamekatukataza kufanya nini? Kufanya biashara. Kuna watoto wetu wanasikia njaa, watoto pia wanashinda na njaa kwa nyumba.
Kwa majina najulikana kama Jane. Mimi ni mama wa Awendo, mfanyi biashara wa Awendo. Hatuna amani hapa Awendo, tunafukuzwa usiku na mchana, tangu asubuhi mpaka usiku. Sisi wamama tumechukua loan, hatuwezi lipa kwa sababu ya maskari. Mbona tunakuwa frustrated like that? Yeah? Na inafaa tufanye kazi, tuko na watoto kwa nyumba, hakuna chakula, wanaume wetu pia wafanye kazi nzuri, hatuna namna. Sasa tunashindwa tufanye nini? Hatujielewi. Tulichukua loan, tumeshindwa kulipa.
Wafanyabiashara hao walisema wamefuata maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya kusaidia kupunguza uenezaji wa virusi vya homa ya korona, lakini bado wanasumbuliwa na maafisa wa polisi.
The government should ensure that the traders who are living within Awendo are selling their good in peace. There is tension between the police and the people on the ground. And the county government is quiet while the people of Awendo are suffering. And the area MP is aware, and he talked today in the morning, and people don't have even peace on the ground. So we are crying for the government that the traders are not going to ensure that there is tension between the police and the people on the ground. People cannot sell their properties. In fact, the police are taking their properties and they are hitting them. It is very unfair for the people who are on the ground to suffer like that. And we are not going to tolerate nonsense.
Mimi mtu nauza tu kitu vidogo vidogo kama nyanya na jopadwa. Alafu hawa anakuja anachukua, askari amechukua hata mabuli yangu. Sasa mimi naua najua nifanye namna gani serikali yangu?
Na sasa wafanyabiashara eneo hili la Awendo wanaomba serikali kuu na ile ya jimbo iwaache wafanye kazi zao, lakini wakizingatia kufuata sheria ya Wizara ya Afya. Dolphus Don, K24, saa 1.